Tunatengeneza kizazi cha wacha Mungu. Hiyo ndio mandate, hiyo ndio kazi yetu sisi, kanisa la Mungu wa Kristo. Katika ndoa zetu, si ndoa tu, nimepata mwenzi, nimepata mke, nimepata mme. Ndani ya ndoa kuna mpango kamili wa Mungu kutengeneza kizazi cha wacha Mungu. Amina. Na ndio maana tunasema wasichana mliopo hapa na vijana, hautapelekwa na mwanamume yeyote tu. Wewe ni kizazi kilichochaguliwa. Unaolewa na mtu wa Mungu ili muendeleze kizazi cha wacha Mungu. Sio tu kwa sababu na tamaa ya mwili unaona sasa mwanaume nimepata hata Abdalla, wacha nipeleke. Wewe ni kizazi kingine. Wewe ni kizazi cha watu cha Mungu. Huwezi kupelekwa na kila mtu. Usijipeleke kwa yeyote yule. Msichana wetu, tulia, maana Mungu ana mpango wa kutengeneza kizazi cha wacha Mungu, kizazi ambacho kitaendeleza watu wa kumcha Mungu na kumtumikia Mungu wa mbinguni. Amina. Hata vijana ni hayo hayo. Ndio maswali.